Jamaa huyo anasemekana kuwaua wanawake hao nyumbani kwake hapa Nairobi. Je, alikuwa na majirani? Na iwapo alikuwa na majirani, hakuna yeyote aliyekuwa akiwaona wanawake hao wakiingia kwake na kutoka? Iweje watu 42 waliuliwa bila jirani yeyote kugundua? Ikiwa waliuliwa kwa zaidi ya miaka 2 iliyopita, iweje miili zaidi ya 10 imepatikana kwa wakati mmoja? Je, alikuwa ameificha wapi? Kuhusu eneo ambalo miili hiyo ilipatikana, maswali ni chungu nzima. Swali kubwa ni je, miili ya watu 42 ilitupwa kwenye eneo hilo ambalo linatumiwa na watu wengi usiku na mchana? Na je, hakuna yeyote kwa miaka 2 alimuona mshukiwa huyo akiitupa miili hiyo? Alifikisha vipi miili hiyo hadi eneo la Kware? Na je, alikuwa na usaidizi? Ikiwa alikuwa na usaidizi, iweje ni yeye tu aliyekamatwa na kuhusishwa na mauaji hayo moja kwa moja? Ni vipi maafisa wa polisi wa kituo cha polisi kilichoko mita chache kutoka eneo la mkasa hawakupata ripoti hii? Iweje miili na magunia hayo hayakuoza kwa kipindi hiki chote cha miaka 2? Iwapo Collins aliwaua watu hao 42, sasa maswali yatazidia idara ya ujasusi NIS. Tukio hili liliepukaje idara hii ambayo imesitisha hata magaidi wa Al-Shabaab kuvamia nchi? Kwa nini miili ilipatikana wiki hii ikielea wala sio kwa kipindi hicho cha miaka 2? Je, ni vipi familia yake kwa miaka 2 haikuripoti kwa polisi kuhusu kupotea kwake? Kwa kawaida ya upelelezi, anapouliwa mtu ambaye yuko kwenye ndoa, mkewe au mumewe huwa wa kwanza kuulizwa maswali mazito. Je, Collins alifikishwa kwa polisi na kuulizwa maswali? Ikiwa alikamatwa na kuulizwa maswali, iweje polisi hawajatoa ripoti ya taarifa ya kisa hicho cha miaka 2 iliyopita? Swali lingine ambalo linaibuka kutokana na taarifa ya idara ya polisi na hasa idara ya upelelezi DCI ni kuhusu jinsi watu hao 42 waliuliwa. Katika pilikapilika zetu kujaribu kujibu maswali haya, tumetembelea vituo vya polisi katika eneo nzima la Eastlands na hatujafanikiwa kupata taarifa kamili ya watu waliopotea. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Makadara Judith Nyongesa, hakuna yeyote aliyeripotiwa kupotea kutoka mwaka 2020 hadi leo. Kwenye eneo la Kayole, naibu kamanda wa polisi Isaac Mugoya anasema atahitaji muda zaidi kuchunguza iwapo kuna watu waliopotea. Kwenye eneo la Embakasi, kamanda wa polisi Wesley Kimeto hakupatikana kujibu iwapo kuna watu wamepotea, ingawa taarifa zinaonyesha kuna kadhaa waliopotea. Frederick Mwitiriri, NTV, Nairobi.